Mungu amenionyesha. Lina maana gani? Na nitajuaje nimefunuliwa na Mungu? Kwa sababu kuna tofauti ya kusoma Biblia na kufunuliwa. Nguvu ya ufunuo. Hiki ndio nataka nikufunze kwa muda mfupi ambao ninao. Sikiliza. Lengo la neno la Mungu ni kukuponya. Lengo la neno la Mungu ni kukugomboa. Lengo la neno la Mungu ni kukurejesha. Lakini ushawahi jiuliza kwa nini una neno? Una maandiko kabisa vile yalivyoandikwa katika Biblia, lakini halikuponyi, lakini halikugomboi, halirejeshi kile ulichopoteza. Hili ni swali ambalo nataka ujiulize. Biblia inasema alituma neno lake na neno likawaponya. Wale waliotumiwa neno walipata na likawaponya. Wewe unalo halijakuponya. Neno hilo hilo alilituma likawagomboa na shida zao zote. Wewe una hilo neno, saa nyingine hata unaweza ukawa unahubiri kama ninavyohubiri, lakini halijakutoa kwenye shida zako. Tatizo ni nini? Na nitakujibu hapa hapa. Tatizo ni kwamba umefundishwa neno lakini hujafunuliwa. Lazima ujue kuna tofauti ya usomaji neno na kufunuliwa neno. Mungu hawezi akafanya chochote katika maisha yako mpaka ufunuliwe. Ndicho nataka ujue katika ibada hii, lazima ufunuliwe. Katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 7, tuanzie hapo. Amosi sura ya 3 na mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema surely the Lord God will do nothing. Yaani Mungu hatahusika na chochote katika maisha ya mtu. Kwa nini? Bila kuwafunulia watumishi wake na manabii wake siri yake. Hakusema bila kuwafundisha. Unaweza fundishwa lakini umefunuliwa. Hakusema bila kuwahubiria. Hapana, unaweza ukahubiriwa lakini umefunuliwa. So kuna tofauti ya neno ulilolisoma na neno ulilofunuliwa. Anasema Mungu hawezi akafanya kitu chochote katika maisha yako, katika biashara yako, bila kukufunulia neno lake. Sikiliza. Ufunuo sio usomaji wa neno, bali ufunuo ni uwezo wa kuona. Can you see it? Una uwezo wa kuona kila ambacho unakisoma. Na kuona haongei kuhusu kutazama. Kuona ni ile ambayo umejiingiza katika kila ambacho Mungu anasema. Hili neno limekuingia kiasi kwamba umeshawishika ya kwamba inawezekana hiki kitu kifanyike kwangu. Yaani umetolewa katika tatizo ulilokuwa nalo, Mungu kakuzamisha katika neno lake, ukashawishika ya kwamba ni hivi, liwe na lisiwe, hiki kitatokea. Ndio maana ya kuona. Sasa Mungu lengo lake sio kukufundisha neno lake. Mungu lengo lake sio kukuhubiria neno lake. Lengo la Mungu anataka ulione neno lake. Na ndio maana ya neno ufunuo. Ukiona Mungu akikuhubiria, ukiona Mungu akikufundisha, anatafuta kitu kimoja ndio atende, anatafuta ufunuliwe. Unaweza ona. Unaweza ukafundishwa kuhusu mafanikio, lakini unaona ukifanikiwa. Ndio maana ya ufunuo. Unaweza ukafundishwa kuhusu uponyaji, kwa mapigo yake tulipona, yeye mwenyewe akachukua mateso yake. Lakini je, unajiona ukipona ama umeshakata tamaa ndani? Maana ya neno ufunuo ni uweza wa Mungu kufunua macho yako uone kila anachosema. Je, unaona kila ambacho Mungu anasema? Mojawapo ya kazi ya Ibilisi ni kukufumba macho usione chenye Mungu anasema. So hata wakikuwekea mkono hauoni kama unaweza fanikiwa, hauoni kabisa. Hata wakikutia mafuta, wakupatie chumvi, wakupe vitu gani, hauoni kama unaweza pona. Inamaanisha hujafunuliwa. Baada ya kulisoma neno, Mungu anataka ufunge Biblia yako, ukae naye akufunulie.
Maana ya kufunuliwa ni kujiona. Kumbe inawezekana. Nisikilize. Ukishafika kiwango cha kufunuliwa, hakuna pepo linaweza kukukataza. Hakuna mganga anaweza akakutisha kwa sababu umeona. Ni rahisi kushuku au kudoubt kila ambacho umeambiwa. Sio rahisi ushuku kila ambacho unaona. So mahali ambapo adui anakupokonya baraka yako, look, anakupokonya katika eneo moja, haujawahi chukua hatua ya ufunuo. You've never been revealed. Hauna ufunuo ya kwamba inawezekana uwe na ndoa yenye amani licha ya maandiko ulio nayo. Hauna ufunuo huo. So haijalishi uzuri wa mume ulio naye, haijalishi maombi unayoyaomba, hauoni kama ndoa yako inaweza kuwa sawa. Pale Mungu bado atakuwa kazini ya kukutafutia wachungaji, kukuandalia semina, kukuletea vitabu mpaka uone. Ni ufunuo ambao unakutoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Unaweza dumaa ukiwa katika kanisa. Yaani upo katika huduma tena mstari wa mbele na umedumaa. Kinachofanya Mungu akutoe hatua moja akupeleka hatua nyingine ni lazima ufunuliwe. Inawezekana sababu ya mimi kukaa na wewe muda huu wote bado hujafunuliwa. So inabidi Mungu aendelee kunipa neno, ajaribu aone kama atakushawishi uone. Siku utaona huduma yangu kwako imeenda kiwango kingine, kwa sababu ushirika wangu na wewe umebadilika, sio kiwango cha kwanza. Kumbuka katika safari yako na Mungu ni kama kuna madarasa. Darasa uliloanzia mpaka darasa ambalo utafika kule mbele. Kinachokutoa darasa moja na Mungu kwenda darasa lingine ni ufunuo, sio elimu. Elimu ina uwezo wa kukubadilisha uwe na dini. Ufunuo ndio unaokupa matokeo. Nataka nikupatie maandiko kidogo hapa. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 18. Zaburi ya 119 na mstari wa 18. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Samahani, sikiliza vizuri hapa. Sheria anayo, sheria anaongea kuhusu neno. Anayo, lakini haoni. So alifika mahali amesoma haelewi, amesoma haoni, akafunga. Akasema, Mungu, mimi sidhani kama unapiga hadithi, nifumbue macho yangu, nataka nione maajabu, uweza wako katika sheria yako. Alipomfumbua macho akaona, kumbe ndio hii. Akachukua hatua, maisha yake akaanza kubadilika. Licha ya wachawi, licha ya mapepo, wanaona maisha yake yanapanda. So kinachosubiriwa na mbingu ni uwezo wako wa kufunuliwa. Kufunuliwa sio sauti ya mwanangu nitakubariki. Hiyo sio kufunuliwa. Kufunuliwa ni kuona, to see. Una uwezo wa kuona ya kwamba huduma yako ulionayo inaweza kuwa ya kimataifa. That's the meaning of revelation. Zaburi 103 mstari wa 7. Neno la Mungu linakutaarifu, ufunuo unakuonyesha. Hebu chukua hili litakusaidia. Neno la Mungu linakutaarifu, hiki ndio Mungu anacho kukuhusu, hiki ndio Mungu anataka kukufanyia. Neno la Mungu linakutaarifu, ufunuo unakuonyesha hivi ndio utapata hiki ambacho Mungu amekuambia. Unaona tofauti? So inawezekana umejijaza na elimu, Mungu wangu ataniinua, very good. Mungu wangu atanitetea, yes. Mtetezi wangu anaishi, sawa kabisa. Lakini inapofika kiwango cha ufunuo, ufunuo unakuambia lo, huyu mtetezi wako ambaye anaishi anataka ufanye hivi ili akutetee. Ukishafika pale, hata pepo lingurume haubabaiki, kwa sababu unajua cha kufanya, unajua pa kwenda. Ndio sababu Biblia inasema, angalia hapa, hauruhusiwi kuyashika matendo ya Mungu bila kupata kufunuliwa na Mungu. Matendo ya Mungu hayajafichwa katika hizi sarakasi ambazo unaonyeshwa. Matendo ya Mungu yamejificha katika uwezo wa wewe kufunuliwa.
Ili uone Mungu anayeponya, anataka ufunuliwe kuhusu uponyaji. And then ukishafunuliwa, uponyaji wala sio kitu cha please God, please Mungu wangu tafadhali nakusihi. Unauona automatic. Mafanikio hayatakuwa hii atoa sadaka hii, hebu panda mbegu hii ndio ufanikiwe. Hapana. Ukishafunuliwa umeona cha kufanya. Yaani automatic unaona mafanikio yamekuingia. So kufunuliwa ndio hii hapa, anasema alimjulisha Musa njia zake. Unaona hapa alimjulisha. Alimjulisha, hakumfundisha. Baada ya Musa kufundishwa akafunga Biblia. Akasema Mungu, umenieleza vitu vingi, basi sasa nionyeshe nitavipataje. Roho ya ufunuo ikashuka kwa Musa, akamjulisha njia zake, hakumfundisha neno. Ameshapata neno, sasa anaonyeshwa jinsi gani utaenda. Nenda hivi na uende hivi, utaweza kuishi na huyu mwanaume. Sasa huyu dada ana mume ni mlevi, hajaokoka. Yeye amebahatika kuokoka. Kaenda kwa Mungu. Mungu nifunulie kwa neno lako, nipe njia zako. Niishije na huyu bwana? Mungu kamfunulia, kamuonyesha njia zake. Ishi hivi, kaa naye hivi, mjibu hivi, and then mshughulikie hivi. Kamfunulia Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. You see, once umefunuliwa ni lazima ushiriki matendo yake. Hauwezi ukafunuliwa na ukakosa cha kuonyesha. Kinachofanya umebeba Biblia kama boya, Halina kitu kabisa. Na hii ndio inafanya warokole tunakosa kabisa heshima. Mchungaji wangu aliyenilea alisema hivi kwa Kiingereza, is only a fool that can doubt proofs. Ni mjinga ambaye anaweza shuku matokeo. Ukiwa na matokeo, ndugu yangu, watu waangalie hata sura. Watu hawaangalii sura. Ukiwa na matokeo, watu hawaangalii hata dini. Do you know wakitangaza leo ya kwamba Diamond anakuja Mwanza, kuna baadhi ya barabara zitafunga. Hajaokoka, hajakanyaga kanisa hata hili. Avai vizuri, suruali inafika hapa. Sijui kama unanielewa. Anaongea analotaka, hana maadili, anaweza ongea chochote uchafu, lakini still barabara zimefunga. Kwa nini? Matokeo. Sasa Mungu anaongea na wewe, anasema hivi, ukishapata ufunuo ni lazima nikuonyeshe matendo yangu. Ukishakuwa na matendo yako, watu watataka kujua kabila lako, watu watataka kujua umri wako. Ni lazima wafuate matendo yako. Na ndio maana ya ufunuo. Na ndio sababu uliona Paulo alikuwa anaomba Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 18. Niliona Kenneth Hagin aliomba ili ombi miezi 6. Nikamsikia mwalimu Mwakaseka akasema alipoona Hagin ameliomba miezi 6, yeye akaanza kuliomba, anasema aliomba miezi 3 mfululizo ombi moja ili ili. Sasa na mimi nikisikia Mwakaseka amesema miezi 3, na mimi nikasema angalau mwezi mmoja tu, na mimi nasema Mungu hilo tu peke yake, kwa sababu si wamefanya na wana matokeo. Angalia uone. Siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Utashangaa Paulo anaombea nini washirika wake. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Ufunuo sio hisia, ufunuo ni roho. Anakuja juu yako ili akufungue macho uone uwezekano wa kutoka katika changamoto, uwezekano wa kushinda majaribu, uwezekano wa kupita katika hali ulio nayo. Anakuonyesha. Anasema roho ili macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sikiliza, tumefundishwa kuhusu Yesu alivyofanyika maskini ili tuwe tajiri, ni sawa. Lakini Paulo anasema kuna hatua ya pili. Anaomba macho yako yafunguke ili uone huo utajiri. Ukishauona lugha yake inabadilika, tabia yake inabadilika, mtazamo wako unabadilika. So Ukristo wako unakuwa tofauti kabisa. Ndio maana ya nguvu ya ufunuo. Na wacha tusonge mbele kidogo nikuweke vizuri. Nini maana ya ufunuo, pastor? Takupa vitu vinne vikufafanulie ujue, kumbe nina ufunuo. Kwa sababu look, watu wa Mungu sikilizeni.
Kama unadhani ya kwamba ufunuo ni kuambiwa mwanangu usiogope, kwani shetani ana shida gani kusema mwanangu? Shetani kusema mwanangu, tena anaweza isema kwa si anajua wewe unasikia sana sauti ya wadada. Atakachofanya ni kutafuta sauti ya dada, mwanangu. Shetani hana shida, hana shida. Si anajua ya kwamba wewe pengine unapenda sana kufuata mchungaji, atachukua sauti ya mchungaji kwa sababu anaitwa Mungu wa dunia hii. So ana uwezo wa kuchukua sauti ya mchungaji. Kama ni mwinjilisti ndio unayemsikia, atatengeneza hiyo hiyo. Usijali, nitakuinua. Atachukua tu. Huyo ni ibilisi, anachukua kile unachopenda. So ni lazima ujue ufunuo ni nini, ili usije ukawa unaenda na sauti fulani ambayo unasema nimefunuliwa na Bwana. Na ndio sababu kuna watu wengi, vijana wengi nimekutana nao, anasema nimefunuliwa kuingia katika huduma, anakula ngumu mno. So unashangaa, si ulifunuliwa wewe? Sema Mungu alinionyesha. Sasa aliyekuonyesha mbona hakulishi? Inamaanisha ulisikia sauti ya ibilisi. And that's why nataka nikuonyeshe ufunuo ni nini. Takupa vitu kama vinne vitano. Number 1, ufunuo inamaanisha kuwa na uwezo wa kuona kila ambacho Mungu anasema kuhusu eneo fulani la maisha yako katika maandiko. Kuwa na uwezo wa kuona kila ambacho Mungu anasema kuhusu eneo fulani la maisha yako katika maandiko. Mungu anataka atoke katika kiwango cha maandiko kukufundisha, uje kiwango cha maandiko kukuonyesha. Hiyo ndio kusudi lake Mungu. Anataka utoke katika kiwango cha Mungu kaniambia, uje kwenye nimeona. I know what to do. Najua cha kufanya. Ndio sababu ukimuona Yesu hata wakati anataka kulisha watu 7,000, hawa jamaa wanababaika kwa sababu hawaoni. Hello, sir, watu wamekuja wengi, tutanunua wapi mkate? Tutanunua wapi chakula? Watakaaje? Biblia inasema yeye mwenyewe alijua cha kufanya. Alikuwa anaona. Anaona ya kwamba hii kidogo, 7 tu. Baba yangu analisha milioni 6, 7. No problem. Najua cha kufanya. Anasema yeye mwenyewe alijua cha kufanya kwa sababu alikuwa anaona. So neno ufunuo ni uwezo wa kuona kila ambacho Mungu anasema katika maandiko. Can you see it? Mungu anaposema kila ambacho ameunganisha pamoja, mwanadamu asitenganishe. Wewe unaona nini? Unaona ikiwa ni ngumu sana ndoa yako kuvunjika, wakikuuliza kwa nini? Kwa sababu Mungu kasema. Nina uhakika na nimeona haya ni mawimbi tu, ndoa yangu iwezi vunjika. Hiyo ndio maana ya ufunuo. Nataka nikupatie maandiko hapa. Angalia kitabu cha Habakuki sura ya 2 na mstari wa kwanza. Hebu tuchukue kitu hapa. Habakuki sura ya 2 na mstari wa kwanza. Mungu anapoongea, lengo lake sio kukupa taarifa. Lengo lake anataka akuonyeshe. Ndani ya sauti yake anataka uone picha. Seeing pictures in the voice of God. Ndani ya hilo andiko alilokupatia Mungu anataka uone picha. Mahala ulipo uone mahali unakokwenda. Hali ulio nayo uone hali ambayo Mungu anakuandalia nzuri. Kiwango ulicho nacho unaona kiwango anachokupeleka, unakiona ukiwa hapa hapa. Hiyo ndio inayofanya unashangilia ukiwa katika changamoto. Hiyo ndio inayofanya unaweza kubadili maombi yako yawe shukrani, kwa sababu licha ya hali ulio nayo, maandiko yamekuonyesha hali ambayo itakuja kutokea kwako. So haubabaiki na unachoona kwa sababu maandiko yamekuonyesha, na pale Mungu anakuwa partner. Ndugu zangu sikilizeni, ni vigumu sana kutembea na mtu ambaye haoni. Ngumu sana. Yaani utembee na mtu ambaye haoni, wewe unachoona ni kawaida, yeye anaona giza. So Mungu hupata shida ya kutembea na wewe ikiwa hauoni. Katika Habakuki sura ya 2, angalia huyu jamaa vizuri. Alikuwa anapitia shida, sasa anatafuta ufunuo. Habakuki alikuwa amekwama katika huduma. Habakuki alikuwa mambo hayaendi, akasema hapana, mimi siwezi endelea na kuhangaika hivi. Mungu nataka unifunulie. Angalia maana ya ufunuo. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Zamu yake ni gani? Zamu inaweza kuwa ni maombi ya kufunga. Zamu inaweza kuwa ni mkesha. Zamu inaweza kuwa umeamua kutembea katika maandiko fulani ya Biblia. Ninatembea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na hii ndio zamu yangu. I will stand upon My altar, I will stand. Nitasimama kwenye jukwaa fulani. So ni wewe unayetengeneza zamu. Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Hebu angalia ili andiko limebadilika. Sio kwamba nisikia atakachoniambia. Mimi sijali, ashaniambia nimesikia, lakini sioni sasa. So nimebeba kila alichonifundisha, nimebeba alichoniambia, nimekuja nacho kwenye mnara. Nielewe Bwana, nataka nikuletee kwa kiwango chako. Uliambiwa kitu kuhusu mafanikio, hukuona kama unafanikiwa kwa sababu familia yako ina shida nyingi, umeona umaskini wa kutosha, huna mtaji, huna kazi, ukaamua hapana, nitasimama kwenye mnara, nataka nione hiki ambacho Mungu ananiambia mimi ni kichwa wala mimi sio mkia, nataka kuona. Ukachukua kitabu fulani cha mtumishi wa Mungu kuhusu mafanikio, ukaingia katika mfungo ukasema sitoki hapa, nataka nione huyu Bwana anamaanisha nini hapa. You see, umekaa na hicho kitabu na ili andiko pembeni, unaomba unasoma, unaomba unasoma, unachotafuta ni nini? Nataka nione. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia. Nataka kuona na jinsi nitakavyojibu. Hasemi ampe jibu, anataka amuonyeshe jinsi. Katika ufunuo mara mingi lazima utaona jinsi ya ufunuo. Sio bla bla. Ufunuo ni mkakati. It's a strategy. Unapoombea ufunuo, unaombea mkakati. Mungu, nifunulie hili swala, nionyeshe nifanye nini ili nitoke. Hiyo ndio maana ya ufunuo. Ufunuo kama mchungaji sio swala la baba, leta watu wavute kutoka magharibi, kaskazini na kusini, walete kutoka mashariki, walete wa baba kwa vijana, walete tu, alafu unasubiri, utakaa sana pale. Ufunuo ni kumwambia Mungu, nionyeshe ni nini cha kufanya ili watu waje, alafu wakija wakae, nifunulie. So Mungu anashuka hapo hapo, na ukiangalia anasema nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Alikuwa katika malalamiko, lakini Mungu akamuonyesha. Ukisonga mstari wa pili, anasema Mungu akamwambia, sasa hiki ninachokuonyesha andika. Huwezi funuliwa na ukanyamaza. Ukifunuliwa utaandika. Lazima utaandika tu ya kwamba katika tarehe siku fulani Mungu alinifunulia jinsi ya kutoka katika umaskini, akaniambia nifanye A, B, C, D. Ni hivi, pale una silaha, pale tayari una njia. So ufunuo sio hii ambayo nimefunuliwa na Bwana ameniambia. Hii sio kwamba umeambiwa. So maana yake ukishaambiwa Mungu kanifunulia mimi, usiende huko. Umeonyeshwa nini? Tupe mkakati hapa, tupe cha kufanya. And that's why unaona wenye kampuni wengi wanakuwa na kitu kinaitwa recess. Recess inamaanisha wanachukua break, wanaenda kukaa kuangalia ni mkakati gani ambao unaweza songesha hii kampuni kutoka mahala tulipo kwenda mahala pengine. Wanaporudi lazima wakitoka recess, policies zitabadilika, utendaji kazi umebadilika. Kwa sababu gani? Wamepata mkakati. Mwaka ukiisha unasikia hii kampuni faida yake imeongezeka, walionyeshwa cha kufanya. So watu wa Mungu, Kristo huu sio tu bla bla, kelele nyingi, hey, hey, baba shuka. Ashuka afanye nini? Wewe unataka ashuka afanye nini? Okay, ushawahi jiuliza akishuka mbinguni aachie nani sasa? Unaona akishuka hapo kweli mbinguni tutakuwa na usalama? Na adui alishawahi jua njia ya kupita kule. Mimi siombi ashuke, mimi naomba nionyeshe cha kufanya. Wewe nionyeshe tu cha kufanya hapa. Atakuonyesha leo katika jina la Yesu. Atakuonyesha leo katika jina la Yesu. Mpaka uone kila ambacho Mungu anasema ndio Mungu akutendee. Angalia kitabu cha Mwanzo 13. Matendo ya Mungu yapo katika wewe kuona. Mwanzo 13 mstari wa 14 hadi 15. Napenda hili andiko. Mungu anaongea na Abrahamu, anamwambia Abrahamu, kando na kufundishwa, nataka uone. Ukiona tu. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Hakumwambia toka ulipo. Yaani hapo hapo ulipo. Kwa Kiingereza anasema lift up your eyes From where you are. Yaani usiombe Mungu nitoe ndio nione. Hapo hapo ulipo Mungu anataka uone. Uone uwezekano wa wewe kutoka. Ona uwezekano wa wewe kushinda. Anasema upande wa kaskazini na wa kusini, wa mashariki na wa magharibi. Matokeo? Maana nchi yote uionayo sio ufundishwayo brother, sio uhubiriwayo, sio utabiriwayo. So naweza nikakutabiria, naweza nikakufundisha, naweza nikakuombea, lakini unaona, anasema nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. So tatizo lako sio shetani, tatizo lako ni kukosa kuona. Sasa najua kwa nini Mungu alisema ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu. Anasema anafundishwa mambo mengi sana na haoni. Nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Swala ni using'ang'anie kusoma hii Biblia nzima. Using'ang'anie. Kidogo uliyosoma, ng'ang'ania uone. Hii ndio siri ya Ukristo. Don't struggle ya kwamba lazima nataka nitoe mwanzo mpaka mwanzo. Iweje sasa? Fadhali nisome kidogo, nifunge, niseme Mungu nionyeshe kwa hii niliyoona, kwa hii niliyofundishwa nionyeshe. Na nakwambia matokeo yake hata you see, kusoma hii Biblia nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho unaweza hata jenga kiburi. Nimesoma Biblia mara 15 mwanzo mpaka mwisho, Habakuki na Zakaria. Sasa tuonyeshe sasa. Tuonyeshe una nini ulichosoma ndani. But angalia mtu anayesoma, nimesoma kipande kidogo sana katika hii Biblia na nikaona ya kwamba kwa mapigo yake nilipona, siwezi nikawa mgonjwa. You see, yule jamaa ni hatari kwa ibilisi. Mungu ana haraka ya kukupa ukiona, kando na kusoma. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 11. God is in a hurry to do for you, to give it to you when you see it. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12. Mbio ya Mungu kukutendea, nisikilize, sio shetani anayechelewesha Mungu, ni wewe unayemchelewesha Mungu kwa sababu hujaona kama inawezekana akuinue. You've not seen it. Hujaona kama anaweza akakubariki. Hujaona kama anaweza akakutoa katika hali ulionayo. Utakapoona, anasema nina haraka sana nitimize hiki ulichoona. Unaona hapa? Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Hakusema Yeremia wasoma nini? Hakusema Yeremia wahubiriwa nini? Yeremia waona nini? Nikasema naona mfito wa mlozi. Angalia mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Manake umeona tu kila ambacho ninacho kwa ajili yako. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu anaanza kutimiza neno lake kwako utakapoanza kuliona. Namba 2, ufunuo ni nini? Ufunuo ni nini, pastor? Ufunuo inamaanisha kufahamu siri ya matokeo fulani ambayo unayatafuta kutoka kwa neno la Mungu. Umefahamishwa siri ya matokeo fulani au jibu fulani ambalo unalitafuta kutoka kwa Mungu. Mungu amekuonyesha siri, fanya hivi na hivi, hiki kitu rahisi. Una siri. You see, Mkristo yeyote ambaye unataka kuwa na matokeo, lazima unionyeshe siri ya Ukristo wako. Una nini ambacho Mungu alikufunulia ambacho unaweza sema hii ndio siri ya majibu ya maombi yangu. Hii ndio siri ya mafanikio yangu. Hii ndio siri ya usalama na ulinzi nilionao. Ni Mungu kukuonyesha siri ya kile ambacho unakitafuta kupitia neno lake. God reveals the secret to you. Angalia mtu anaitwa Ayubu. Yule bwana alifundishwa siri ya kufanikiwa na kuamua heshima. Akafundishwa kabisa. Mungu akamwonyesha Ayubu, njoo. Unataka kufanikiwa? Uwe ukifanya hiki, uwe ukifanya hiki, uwe ukifanya hiki. Hii ni siri yako nimekupa. Nisikilize. Mradi Ayubu alikuwa anafanya, alikuwa anaendelea kufanikiwa tu. Kuna lugha inasema tajiri anaendelea kuwa tajiri, maskini anaendelea kuwa maskini. Unajua kwa nini? Hao wote wawili wanang'ang'ania siri zao. Maskini ana siri ya kuwa maskini. Anajua sana jinsi ya kuwa maskini. Si ni kulala, kunywa, ongea ongea na kutembea tembea ovyo, rudi nyumbani sengenya watu. Hiyo ndio siri yake. Halo.
Tajiri anajua siri ya mafanikio yake, aiachi. Ni mzee lakini alifunuliwa siri ya kuamka mapema. Ni mzee, saa 11 yuko ofisini. Hiyo ndio siri yake, ameishikilia. Ni mzee lakini anajua jinsi ya kudhamini wasiojiweza. So hata katika uhitaji wake unaona anasema hapana, iteni watoto fulani muwasaidie. Wewe kama Mkristo una siri gani? Kuna vitu ambavyo unatakana uvishikilie. Mungu alikupa ya kwamba hii ndio siri yangu. Unaona hizi unazoita panda shuka, unapata panda shuka katika Ukristo wakati ambapo umelegea kwenye siri zako zenye Mungu alikufunulia. Hakuna panda shuka katika Ukristo. Biblia inasema you will be above only, mtakuwa juu tu. Anasema na mtakuwa vichwa wala sio mkia. Hiyo ndio Mungu. Anasema njia ya mwenye haki ni kama jua linalong'aa na litaendelea kung'aa tu mpaka kukamilika kwake. Yaani maana ya Mungu ni kwamba akishakulonji cha hategemei urudi chini. Mungu hana M katika lugha zake. Mungu ana I. Yaani anaenda tu, anashoot tu. Hizi za hivi ni wewe kudondosha siri zako. Lazima uwe una siri kutoka kwa neno la Mungu kuhusu uchumi wako. Unapolegea tu matatizo yanaingia. Kwa mfano, nina siri ya zaka. Nilijifunza kutoka mwanzo. Bishop wangu alinifundisha, Bishop Edeva akasema, if you don't want things to be tight, tight. Hiyo ndio alinifunza, unajua. Kama hutaki vitu vikaze, lipa zaka. Alinifunza nikiwa Mkristo. Nikaiona katika neno la Mungu. Nikasema no problem. Sitaki vitu vinikazie, sitaki vitu viwe vigumu, nifanyeje? Zaka ya kanisa, ya kwangu mwenyewe, ya familia, everybody. Zaka ni issue kwangu, ni issue. Yaani ni issue kabisa, lazima tu kwa familia yangu lazima uangalie zaka. Vitu havikui tight. Siku ambaye ninajaribiwa na nidondoshe hiyo siri, vitu vimekaza. So kwangu mimi vitu vikikaza, kitu cha kwanza, mama, hebu cheki. Maybe kuna baraka tulipewa na hatukuwa waaminifu kwa Mungu. Hebu tuangalie. Oh, kuna hela fulani tulipewa, tulizitumia bila kucheki Mungu anasema nini. Mungu tusamee. Siri yetu inarudi. Tumetoka kwenye tope. Wewe una siri gani? Lazima kuna siri ambayo unaitumia katika ndoa. Niligundua katika ndoa mapema. Very simple. Siri yangu katika ndoa, very simple. Nikipanda mbegu ya upendo, nitavuna tunda la heshima. So, silazimishi mke wangu aniheshimu. Silazimishi. We mpandie tu mbegu ya upendo. Muonyeshe ya kwamba na upendo sio tu wa kusmile. No, sio tu. Jaribu uone kama mambo yatakuendea mrama. Haleluya. Upendo sio kusmile, upendo sio baby. Wengi mlio hapa hujawahi niona eti nashikashika mama. Hiyo sio lazima. Upendo ni vitu vingi mno. Upendo ni kumdhamini mtu, kumuona aone ya kwamba anahitajika. Mimi hivyo ndio niliamini upendo. Upendo ni mtu kuwa rafiki. Yaani huyu ni rafiki yangu. Unaweza kosa kumshika, unajua. Kuna watu ambao ukimshika anakushangaa, baba limekuaje? Kwa sababu hajazoea. So hii unafiki ambao umeenda kwa semina ya ndoa alafu umerudi nyumbani, mama anastukia yuko jikoni kwako. Nini shida hapa? Unasema tumefundishwa upendo bwana. Ndio naonyesha huo sio upendo, fake. Fake. Hallelujah. Huo sio upendo. Upendo ni kumdhamini mtu. Anaona kama nina nafasi katika wewe. I have a place in your ministry. Katika huduma yako nina nafasi. Katika hii biashara yako na mimi pia nina sauti. Nina sehemu katika wewe. Huo ndio upendo. Na niligundua nikipanda nafasi hiyo, na yeye pia anapanda, ninavuna heshima. Naye akipanda ile mbegu yake ya heshima, anaendelea kupata upendo. So ni kama gurudumu tumelitengeneza. Unaona hapa hakuna cha kukemea baba. Katika jina la Yesu mfungue macho nione ya kwamba mimi ni kichwa. Kwani hajui mimi sio kichwa? Haleluya. Mimi ni kichwa, hata sauti yenyewe anaona tu. Anaona tu. Lakini hii sio swala la kufanya hivi, hapana, ni siri katika ndoa. So ufunuo, kakangu nisikilize, ufunuo ni Mungu amekufunulia siri gani? What is the secret? Nilijifunza siri nikiwa form 4. I think form 3. Jinsi ya kupambana na mitihani. Yaani jinsi gani nitamaster mitihani. Ilikuwa inanisumbua kweli. Saa nyingine niwe namba sijui ngapi, saa nyingine nimerudi nyuma. Nikapata siri ya kwamba usingoje mtihani. Soma And then funga kitabu, jiulize swali, jibu, saisha. Unaona hii siri? Sio mwalimu aliyenifundisha, sio nani, mimi mwenyewe na Roho wa Bwana. Ya kwamba wewe soma biology, biolojia, classification ilikuwa inatusumbua, akasema usihangaike. Hebu soma. Ukishasoma funga hicho kitabu, jiulize maswali. Majina hivi vitu vyote jiulize. Ukishapata jibu. Ukishajibu chukua kitabu, fungua, saisha mwenyewe. So nikisaisha napata hii sijapata vizuri. You see, wewe mwenyewe ukisaisha inakuhukumu wewe. So narudia hilo swali mpaka vile nitapita. Mpendwa, ilipofika mwisho wa muhula nilikaa darasani ni kama wananionjesha tu. Ama swali yote wanayouliza nishayauliza. So nikawa nimepata siri ya kutoka katika tope la mitihani. Hakuna pressure. Pressure ulio nayo ni kwamba wewe hauna siri. Kwa wanataaluma wanaita principle. Wewe hauna principle. Hiyo unayoita kanuni ya mafanikio yako, kwa Biblia ni siri ya mafanikio yako, siri ya huduma yako. Sasa panda shuka ulionayo katika maisha, wewe hauna principle, hauna kitu ulichoshikilia. Ndio sababu wakifundisha matoleo utatoa, wakiacha kufundisha utoi, kwa sababu una kanuni. Lakini walio na kanuni, wafunze wasifunze, kuwe na ibada kusiwe na ibada, ameshikilia kanuni yake. Angalia Ayubu hapa, angalia kitabu cha Ayubu sura ni ya 29 mstari wa 4 hadi 13. Muda umekuwa mdogo, tutamalizia mahali tutamalizia. Ayubu sura ya 29 mstari wa 4 hadi 13. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Ayubu hasemi mahubiri ya Mungu, siri. Alipewa ABC ya jinsi ya kutoka katika hali hii akiwa kijana, akayashika. Wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami. Inamaanisha alimdondosha sasa. Anasema nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. Wakati nilipotoka kwenda mjini, hata langoni nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu. Aliinuliwa sana huyu bwana. Hao vijana waliniona wakijificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Na haya ambaye Ayubu anaonyesha, anakuonyesha matokeo au ni nini ambacho siri ilimpatia. Wakuu wakanyamaa wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao. Yaani akiongea tu watu wanamshangaa. Sauti yao masheki. Unajua masheki? Unawajua eh? Unajua msangine mnasoma Biblia mjui, anasema masheki. Nadhani wametoa shekhi ndio usije ukaleta shida. Masheki. Yaani hicho ni Kiswahili cha kibiblia, lakini kwa lugha ya ubongo huku sasa, wabongo, mashekhi au mashehe. Unaelewa jamaa? Aliyekomaa na kibarakashia zake anasema nikiongea tu shehe, anaweka mdomo wake asema I say, natamani niwe katika dini yako. Wangapi ambao wanaweza ongea shehe, shehe aweke mdomo. Unaongea anasema subhana wale wataalamu. Nakwambia kaa mbele bwana, unatuongelesha matope kwa sababu huna siri. Leo hii unapewa siri katika jina la Yesu. Anasema sauti yao mashehe ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaakaa. Anasema maana twende tu, maana sikio liliponisikia tu ndipo likanibarikia. Yaani kwa kusikia tu wameshaanza kukulipa. Na jicho liliponiona likanishuhudia. Kuniona tu akasema nishawahi kukuona mahali. Kwa nini? Anakuonyesha mahali. Kwa sababu ona, hizi ndio siri alipewa sasa. Akashika, alipodondosha shetani akaingia. Anasema number 1, siri ya kwanza, nalimuokoa maskini aliyenililia. Huyu jamaa, siri ya kwanza, Mungu alimwambia unataka nikubariki, cha kwako kisiwe cha kwako, shiriki na wengine. Ayubu akaidaka. Anasema yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia, hawa wote niliwashika.
Angalia siri ya pili. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Unajua maana yake? Ayubu alifika mahali alikuwa anaenda paka mahakamani pale. Kipata mjana ambaye amedhulumiwa, hana wakili, anamlipia, anamwambia nakulipia hivi vitu haviwezi potea, vitarudi. Hizi ndio siri alipewa. Anasema aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Akipata huyu mama ambaye anatembea ajui afanye nini na mtoto, ada imemlemea, mtoto mwenyewe mguu namba 3, kiatu alichovalishwa namba 7. Sijui kama ulishawahi kutana na hicho kitu. Yaani mtoto wa maskini anaenda shuleni, mguu namba 4, kiatu namba 7, mtoto anakobo. Na mama anamwambia kimbia wewe, tunachelewa. Sasa mtoto anaenda unasikia kakaba kakaba. Ayubu anasema nilipoona hayo sikuruhusu, niliamua kumpa furaha. Kamwambia hapana mama. Anasema baraka yeye yake yeye aliyekuwa karibu na kufa kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Hizi ndio zilikuwa baadhi ya siri, akazishika. Hakukuwa na uchawi pale, hakukuwa na ujanja, akazishika. Akidondosha tu maisha yake yameporomoka. Wewe kama Mkristo una siri gani? What secrets do you have? Huduma yoyote ambayo utapata imesimama, imeshika siri fulani. Toa maombi hapa, au tupati. Yaani toa tu maombi hapa. So hakuna kiwango cha mafanikio kinaweza kutufanya tusiombe. Toa tu maombi. Toa mafundisho hapa. Yaani hapa sina kitu. Hakuna kiwango cha mafanikio ambacho kinaweza kunifanya nije tu. Najiandaa ni kama naenda kufanya mtihani wa chuo kikuu. Anytime nataka kuja kwenu, whether iwe dakika 5 au dakika ngapi. Kwa sababu gani? Hii ndio siri niliyopewa. Wafundishe, tengeneza majani yawe mabichi, and then kondoo watalala. Very simple. So hii ndio siri iliyopo. So wewe katika biashara una siri gani za kiroho ambazo una operate nazo katika biashara yako? Una siri gani za kiroho katika ndoa ambazo zinatembeza ndoa yako? Sababu inayofanya uwe mwana wa Mungu na unaweza pelekwa na upepo wowote ni kwa sababu una siri yoyote. So ukisikia hapa wanauza mafuta iliyotoka Israel, au umehama kanisani, huyo dada alienda wapi? Ukikutana naye, dada, mbona sikuoni? Nitakuja tu pastor, usijali. Anaoga. Hana siri yoyote. Anaoga mafuta. Akishakaa na mafuta asikie kuna jivu lilitoka India kwa mtumishi fulani, amehama. Hana siri. But Ayubu anasema siri ya Bwana ilipokuwa kwenye hema yangu, haya ndio matokeo niliyokuwa nayo. Look, usiwe na Ukristo ambao hauna siri. Kuwa na siri ambayo imekamata moyo wa mume wako. Hii ndio siri iliyokamata moyo wa mume wangu. Ndio siri yenyewe. Hii ndio siri. Niliuliza mama mmoja, wamekaa tena ni profesa. Nilimkuta Kisumu, Profesa Mbogo. Nilimkuta Kisumu. Wakati huo mchungaji ameandaa semina ya ndoa. Huyu bwana huwezi mpata kwa hoteli yoyote. Mbogo, profesa, alikuja paka hapa kuniona. Usingempata kwa hoteli yoyote eti anakula. Ukimpata kwa hoteli utampata yeye na mke wake na watoto wake. Alikuwa na mabinti wawili na kijana mmoja. Yule jamaa alikuwa na familia yake, ukimuona Mbogo hapo unaona mke wake. Na hachelewi nyumbani. So one time tukiwa katika hii semina tukamuuliza swali. Tukauliza, saa, nini kinachokurudisha nyumbani hivyo? Kuna nini? Akasema siwezi jibu hili swali, lazima mke wangu atajibu. Tukauliza mke wake, saa, mama, siri ni nini? Mama akacheka, akasema ni hivi, siwezi pigia mume wangu chakula ambacho sijauliza. Yakitaka kupiga mzee, leo utakula nini? Alisema tangu niolewe tumejiweka chini ya mzee, anachokula yeye, anachotaka yeye ndio tutakula. Alikuwa ni Mtanzania. Sasa anaongea hicho Kiswahili kabisa. Anasema ndio maadili yenyewe ya mchungaji, ndio heshima yenyewe. Tunauliza mzee unataka nini? Akisema anataka chapati. Wewe jiulize mzee, leo unataka chapati. Ukauliza mama, mama leo naomba chapati. Mama akasema hamna shida, nitakuandalia gani? Ya chumvi, ya sukari? Niandalie ile ya chumvi. Unaweza enda kwa hoteli mahali popote. In fact unachochea njaa. Hata mtu akuita akwambie kuna juice ya parachichi unasema mm-mm. Kwa nini? Kuna chapati ya sukari nyumbani.
Lakini hapa upo ni mama, haujui hata mzee wako anataka nini. Hujui chenye anataka, hujui. Wewe ndio unayejua wewe. Mzee anaenda nyumbani anakutana na likichwa la samaki limeinua na mdomo kabisa na jicho hivi. Na mzee alikuwa anatafuta supu. Anatafuta supu. So mnakaa pale anakula na ana kinyongo kweli. I wish. Nyinyi mnafurahia, mnaongeza, nikuongezee, ongeza. Mzee anasema sitaki. Kwa sababu gani? Hauna siri ya moyo wake. Una siri. Una siri. Unaona vitu ambavyo vinawapeleka, nakemea, nafunga, na hakuna cha kushusha hapa. Jishushe wewe. Jishushe wewe. Haleluya. Leo hii unapokea ufunuo katika jina la Yesu. Ni wewe mwenyewe, ni wewe. Huyo mama alinifunulia simple, akaniambia pastor, hii ndio siri ya ndoa yetu. Nikauliza mzee kweli? Akasema pastor, kama kuna simu ambayo nitapiga ni simu ya chakula. Mama, leo natamani tu tunywe uji. Uji wa udaka. Mama akijua hivyo, kama hataki uji atapita jiongeze. Sio ndio uko kwa jikoni? Jiongeze, piga piga vitu kule unashiba. Patie mzee uji wake hapo. Siwendi huko jikoni, kwani mzee anakuja jikoni? Mbona rahisi? Mbona mapishano tena? Uji tena? Mimi hapana, mambo ya uji hapana. Wewe si ndio huko jikoni? Tengeneza kaugali pale haraka haraka. Weka watoto tafuna. And then mzee akija, mzee uji hapa. Mefuta mdomo kabisa. Kikuuliza mbona unywi, unamwambia hapana mzee, wewe ukishiba sisi tumeshiba. Huyu ataamaje nyumbani huyu? Wewe niulize ataamaje sasa? Lakini umebeba kichwa kama mlingoti. Wezekani hapa, hata kama yeye ni kichwa na sisi ni masikio. Wacha tusonge mbele, namba 3. Namba 3. Nini maana ya ufunuo, pastor? Ufunuo inamaanisha nuru yako, your personal light kutoka kwa maandiko, au neno lako kutoka kwa maandiko. Ni nuru yako. Mungu amekupa neno lako. Umesoma Biblia na akakuzungumzia wewe, akakupa neno lako wewe. This is your personal light. Hili neno mwisho wa siku litakuja kuwa huduma yako. Hili neno mwisho wa siku litakuwa upako wako. Hili neno mwisho wa siku litakuwa neema yako. That's why unaona huduma zinatofautiana. Umeona tumekuwa tukiimba huu wimbo, wewe ni jiwe, wewe, tumekuwa tukiimba bila neno, bila nuru yoyote. Mwenye wimbo anasema unajua maana ya simba kunguruma? Unaona vile ulivyoshangaa. Anasema akinguruma adui zote wanapewa warning. Akinguruma watoto wanaambiwa msiogope. Sasa akiimba ni rahisi sana uone machozi. Hiyo ni nuru yake. Na akiimba utapata neema yake. Akiimba utaona mafuta yake. Wewe kauchukue. Wewe ni jiwe, unapiga watu. Haleluya. Naimba watu wamelala kabisa, wajui unaongea vitu gani wewe. Tena wanakutoa kwa madhabahu haya, bwana ondoka bwana. Asante kwa kuimba nyimbo nzuri ambayo hatuelewi. Funuo inamaanisha neno lako. Katika kile unachofanya Mungu ana neno lako. He has your word. Mungu ana neno lako ambalo litakuingiza katika ndoa. Mungu ana neno lako ambalo litakuingiza katika biashara. Mungu ana neno lako ambalo litakuingiza katika huduma. Nisikilize, mambo yanapokuwa magumu unarudi kwenye neno lako. Mungu, si uliniambia hiki? This is what you told me. Inakuwaje? Nina neno ambalo lilinileta Mwanza. Nina neno ambalo Mungu alinipa. Nimwambia Mungu, nionyeshe. Ninaenda Mwanza na mtaji upi? Naenda Mwanza na nini? Alifyatua Matendo ya Mitume 20:32 ndani ya moyo wangu. Pap! Akaniambia na wakabidhi katika mikono ya neno la neema ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi katikati ya walioteuliwa. Nikamwambia hili So kwa hivyo akasema hili ukishawakalisha kwenye neno linawajenga. Ukiwakalisha kwenye neno linawapa neema. Ukiwakalisha kwenye neno linaanza kuwapa mgao wao.
So hutahangaika kuhangaika ukisema unataka kuwawekea mikono na kuwatabiria. Wewe kuwa makini na kuwapa neno. And then mwisho wa siku utaona wanaingia tu kwenye urithi wao. Utaona wanaingia tu kwenye neema zao. Utaona wanajengeka. Aliyekuja na ndala amebadilika. Nikalishika. Hilo ni neno langu. Na hilo neno ndio mafuta yangu. So unaweza ukanunua kanda zangu, lakini huwezi ukapata ninachokiona pasipo kupata neno lako. So ufunuo ni neno lako. Ni neno gani lililokuingiza katika ndoa? Neno gani ulilosimamia katika changamoto ulionayo? Ni neno gani katika mawimbi ulionayo ndio limekusimamisha? This is what I'm standing on. Anasema mbingu na nchi vitapita. Hakusema maneno yangu, alisema lakini neno langu litasimama. Hili neno langu ukilifanya liwe la kwako, mbingu na nchi vinavyopita, wewe hautapita. Vitu vingi vitapita juu yako, lakini wewe unabaki pale pale. Umesimama kwa sababu ulipata neno lako. Utaiona vizuri sana katika kitabu cha Zaburi 36 na mstari wa 9. Neno lako ndio litafanyika kuwa mwanga wako. Becomes your light. Na ukishakuwa na huo mwanga ndio unaotumia kutawala nguvu za giza. Una neno lako dhidi ya vitu. Oh, tukiwa kule nyumbani tuliambiwa huko Tanzania kuna uchawi. Kuna watu wanaweza kukubadilisha mpaka uwe mbuzi. Sema mbuzi. Unabadilika kabisa kutoka mwanadamu uwe mmee kweli. Walituambia hivyo. Sema hao jamaa wanaweza kupoteza mpaka uwe kobe bwana. Kobe. Yaani vitu vya kutisha ambavyo huwezi kufanya upite sirari. Sema kuwe kobe. Kobe kabisa. Sema yani saa nyingine watu unaweza lala tu, afu ukiamka wewe ni kobe. Nikajaribu kufikiria kobe kweli. Yaani unakuwa hivyo hivyo wanakuambia. Akasema Mungu nipe neno. Akasema hakika hakuna uchawi wala uganga dhidi ya Yakobo. Na leo hii na mataifa waseme, ona kila ambacho Mungu amefanya. Hizi zinazobadilisha watu kuwa kobe, kubadilisha watu kuwa na nilikuwa nimekataa, nilikuwa nimesema hii haiwezekani. Mtu hawezi akabadilika kuwa kobe. Nilikuwa nimekataa, napinga. Siku moja mama mmoja akaja ofisi akasema, pastor niombee. Nikamwambia niko tayari. Akaniambia niombee pastor. Anatetemeka kabisa. Anasema leo kitu imenitendekea sijawahi ona. Akasema nini? Akasema mume wangu alichukua mkopo milioni 20 akanipa, tukahesabu milioni 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 20. Nikaangalia pa kuiweka, akasema tunza hii hela, nitaichukua baada ya siku 2, tutataka kufanyia mradi fulani. Anasema niliangalia na mume wangu akaiangalia, nikaona sina mahali pengine pa kuiweka, akaiweka kwa friji. Kwa sababu alisema wezi hata wakiingia kwa nyumba sio rahisi waingie kwa friji. Wanajua friji imebakisha mifupa nini, so hawataki, wanatafuta TV nini. Anasema nikaiweka kwa friji na nikaifunga. Anasema pastor, siku ya pili mume wangu aliponiitisha pesa, nimeenda kwa friji kufungua, nikapata pesa imebadilika imekuwa keki. Nilimwambia haiwezekani. Akasema pastor ni keki. Nikamwambia keki kweli? Akasema keki. Anasema hapa mume wangu haongei mpaka leo. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Tuombee hiyo keki ibadilike iwe hela yetu. Hayo ni maombi inatakana uombe. Haleluya. Wacha tumalizie hapo. Haleluya. Siwezi nikakuendelea kingine. Unaelewa ninachokuambia? But ukiwa na neno lako inamaanisha una nuru yako. You have your light. Na nisikilize, nuru ndio inayotawala giza. So hauwezi ukatawala nguvu za giza pasipo neno lako. Hiyo ndio inaitwa ufunuo. Lazima kuna neno lako ambalo umepewa, umelisimamia katika ndoa yako. Mama mkwe hakubabaishi, wifi hawakubabaishi, baba mkwe hakubabaishi, kwa sababu mbingu na nchi itapita, neno lako litasimama. Unaona Daudi anachosema? Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Hauwezi ukaona nuru. Unaona anasema katika nuru yako, ile ambayo Mungu amekupa, hiyo ndio inafanyika nuru ya kufanya mambo. So wengine wakilia, wewe haulii. Wengine wakihangaika, wewe uhangaiki. Tumalize na namba 4 kwa sababu ya muda. Nini maana ya ufunuo, pastor? Nini maana ya ufunuo?
Mwisho, namba 4. Ufunuo unamaanisha kupata neno sahihi la kupambana na hali unayoipitia. Getting the right word to handle your situation. Unapata neno sahihi. Neno sahihi. And that's why unaona Daudi akitaka kupigana na Goliathi aokoti tu jiwe lolote. Biblia inasema akaenda katika bonde akachagua mawe matano. Inamaanisha kulikuwa na mawe mengine, lakini Mungu akampa mawe yaliyo sahihi ili apambane na tatizo lake. Ufunuo ni kupata neno sahihi la kupambana na hali yako. Hili neno ambalo umelikiri halitoi, inamaanisha hilo neno sio sahihi kwa hali ulio nayo. Ukipata neno sahihi, ni lazima lipate jibu sahihi. Nitakupa andiko hili na tufunge. Kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 25. Ayubu 6 na mstari wa 25. Biblia inasema Ayubu sura ya 6. Ayubu, nipe Ayubu faster kidogo. Ayubu 6 na mstari wa 25. Nitaisoma kwenye mashine yangu. Anasema hata wakati, oh, is it? Ayubu sura ya 6. Yes. Jinsi yafaavyo maneno, unaona? Jinsi yafaavyo maneno ya uelekevu, lakini kuhoji kwenu, je, kumeonya nini? Kwa Kiingereza anasema how forceful are the right words. Jinsi gani maneno yaliyo sahihi yana nguvu. How forceful kwa tafsiri ya Kiingereza. Ikiwezekana watafutie waweke hapa. Jinsi ifaavyo maneno ya uelekevu. Then ukishapata neno ambalo ni la kwako, neno sahihi kuhusu hali yako, utaona matokeo yake. Matokeo ya kwanza ni kwamba hofu itakatika, imani inajengeka, ujasiri unazaliwa. Umepata neno sahihi. Kama una andiko na bado umeogopa, bado una wasiwasi, hujapata neno sahihi. Ukishapata neno sahihi utalijua. Ndio sababu anasema how forceful are the right words. Unaona anavyosema kwa Kiingereza? How forcible are right words, but what does your arguing reprove? So maneno ya bla bla hayafai. Ukipata huduma ambayo ni sahihi kwako, mojawapo ya vitu ambavyo utaviona, umetulia, amani unayo, and then unaanza kujengeka. Kama upo na bado una wasiwasi, hauna uhakika, bado hujapata mchungaji wako. You've not yet gotten your pastor. Acha kuharibu muda. Ukishapata mchungaji wako ambaye ana neno lako, mojawapo ya matokeo umetulia. You are settled. That's why sio hekima kuwa Mkristo wa kutoa watu kanisani njoo kwetu. Unajua kwa nini? Huyu aliyepata mchungaji wake na ana neno lake, hata huyo mchungaji akiimba tu, hilo neno linampa amani. Hata huyo mchungaji akisimama tu aseme leo ni ibada ya kucheka, katika kucheka tu yeye anapata amani. Ukimtoa pale, useme njoo kwetu, njoo kwetu, hapa penye alikuwa na amani, ana utulivu, anapanda. Ukimleta huku unakosema kwenu, huyu mchungaji sio wa kwake, neno analompa sio sahihi kwake, matokeo yake unaona anavurugika, anachanganyikiwa, anapotea. That's why sio vizuri ufanye uinjilisti wa kuhamisha huyu ukimleta hapa. No, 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 no. Acha Mungu amlete. Ndio sababu Yesu alisema wale ulionipa, wale ulionipa sijapoteza hata mmoja. Mungu mwenyewe alikuwa anasema we njoo, neno lako aliko pale, njoo hapa. Unaona amekuja. Akija anasema pastor, ulipohubiri ulinihubiri. Baada ya mwezi mmoja unaendelea, ai pastor, yani siwezi nikaeleza matendo ambayo Mungu ananitendea. Ametulia, alikutana na neno lake. Na kuombea leo hii ukutane na neno lako katika jina la Yesu. Kutana na neno lako katika jina la Yesu. Na ndio sababu anaongea kuhusu Yusufu, Zaburi ya 105:19, anasema neno lake lilipowadia, the right word. Anasema hata wakati wa kuadia neno lake alipata neno sahihi, aidha aliliweka katika maombi, aidha aliliweka. Ndio sababu sikiliza mtu wa Mungu, haitoshi kuomba, omba ukijisikiliza. Kuna wakati unaomba na Mungu anainua andiko ndani yako, kwambia omba na hili. Unapoanza kuomba yale maombi, unaona amani inakuja, unaona ujasiri unazaliwa, umepewa neno sahihi. Ni kama tu dawa. Ukipata dawa sahihi, kwa mfano malaria, Ukimeza dawa ya malaria leo na bado mwili unachamka, bado huwezi kula, inamaanisha hiyo dawa sio ya malaria. Hacha kujilazimisha, kwa sababu ninachojua kama ni malaria na ukapata dawa yake, unapomeza leo ndani ya dakika 30 joto, jasho limekutoka. Kesho mara mingi ukipata dawa sahihi sio rahisi umalize dosi. Yaani unafika katikati umeshapona, unameza tu basi ili usivuruge dosi. Lakini hebu pewa dawa ambayo sio, unameza na ndio unadhoofika zaidi, sio dawa sahihi. Na ndio neno la Mungu lilivyo kwako. Naamini Mungu katika ibada hii ya meza ya Bwana, mojawapo ya vitu na kuunganisha navyo ni roho ya ufunuo. Nenda ukasome Biblia ukitafakari, Baba nipe cha kufanya. Sikiliza, nimalize hivi. Unaona, unapopeleka mfugo kula majani, usiwahi dhani ya kwamba yale majani ambayo mfugo unakula ndio inayonenepesha mfugo, inayonenepesha ng'ombe. Yale majani yanafurisha tumbo lake, haijaenda kwenye damu, haijaenda kwenye ubongo. Anakula tu, anakula tu, anakula tu, matokeo yake ameshiba. That's why unaona mfugo anakula majani ya kijani, lakini baadaye atatoa maziwa meupe. Sasa ni kuonyesha anatoaje. Akishakula yale majani, sasa anaenda anakaa, afu unasikia yuko busy, anaanza tena kuyatafuna yale anayotafuna mara ya pili. Hapa ndio anapata hii iende kwenye mifupa, hii igeuke kuwa maziwa, hii iende hapa. Kesho asubuhi ukienda kwenye chumba chake utapata kinyesi hivi. Yale ambayo alikuwa amefurisha tumbo, hamna faida hapa. Get out. Ng'ombe ananenepa. Usipoishi, ndio sababu Yesu hakukuita wewe ni simba ya malisho yake. Alikuita wewe ni kondoo. Maana ya kondoo, ukishasoma Biblia anategemea ufunge, ukae mahali utafakari. Unalitoa lile neno, unaanza kuwaza. Ndani ya hilo neno anakupa neno lako. Ndio sababu anasema imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza. Mara ya kwanza unasikiliza andiko, mara ya pili anakupa sauti yake. Pale pale imani imekuja. Nikikutana na wewe tena nitakuonyesha dalili. How do I know nimepata roho ya ujasiri, ya ufunuo? Simama tafadhali.